Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady bwana.
Yep. Mama T.
Mama Tifa bwana ameweza kuposti hapa picha akiwa katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli. Jana bwana, watu wakaniambia kwa Together kule, nilikuwa naona comment moja hivi nikaanza kumjibu yule, akaniambia alikuwa sijui amesemaje, nikaanza kumjibujibu pale. By the way, tulikuwa tunaongea tu vitu vya kawaida. Akaniambia bwana, ukienda kwa Zari amefuta picha zote za Daktari, nikabakiza mbili tu
Za Dark Stallion. Okay. Kwenye peji yake.
kwenye page yake Instagram.
Okay.
So unajua kuna kipindi ambapo alikuwa na post post sana na post post.
Yeah, walikuwa wanapostia.
Nikaingia bwana na mimi nikatazama, nikakuta bwana kweli bwana bakiza sijui mbili sijui moja.
Picha mbili. Okay. Hata mimi pia nikawa naona kama kuna ile ya wapo wamevaa manguo meupe na nyingine wamevaa wamekumbatiana, wamevaa nguo kama ile ambayo alikuwa analinganisha na Hamisa, Na Hamisa yeye.
Na alafu kuna ile nyingine tena ambayo amekumbatia ambayo ilikuwa inafanana na Hamisi ile. Basi
Kasema da, haya bana, sisi hatujui ni nini sababu ya wao kufanya hivyo au yeye kupunguza zile picha. Ona zingine zilikuwa zinaleta ukakasi, mwenyewe anasema mbona hii picha kama vile sio nzuri, anaamua kuitoa. Huwezi jua ni nini sababu, lakini watu wengi wanakuwa wanatafasiri labda kwamba anamuogopa Mondi. Anarudi kwa Mondi ndio maana anapunguza picha zingine za ovyo ovyo zile anabidi aziondoe.
za ovyo ovyo.
Lakini sasa hizi watu wanaishi nazo, peji za udaku za bongo wanazo zile ambazo Zari yumo ndani, wakasema sasa
Na akijichanganya tu labda sijui nini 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 zinaanza kupostiwa.
zinaanza kupostiwa. Kaona zile ambazo Zari mara kakaa wapi kaka, yani wana store.
Hivyo unajua watu yani watu bwana yani picha unakuta hata uzioni lakini kumbe zipo.
Zipo shatulia tu. Siku ukifanya tukio si nini wanasema unaona hata hii hapa unaona isha kufanya kitu na hiki. Wanasema he?
Inawezekana mtu yani ana faili kwamba picha mbaya za mastaa.
Okay. Au ashaga nani asha kutengeneza ka file fulani hivi kama ni Zari picha zake za hapa.
Mbaya mbaya zile, sio zote.
Wema picha zake hizi hapa za ovyo ovyo ka. Yaani kuna siku ikitokea tukio hata comment zile mbaya mbaya ushe kutukanaga hivi na hivi.
Basi tunaona Mange Kimambi baada ya kulipuana na Shilole pale, chap tu akazileta picha.
Mapema sana akaibua akasema akaiweka pale akasema sasa jamani Mange Kimambi miaka yote hapo bado unakuwa mkorofi korofi hivyo na unawalipua wenzako. Kwa sio poa bana, unamnyima wenzako amani.
Sasa bwana, kama tunavyofahamu kwamba leo ni Jumatatu, Monday, tunasema kwamba Blue Monday, maana yake wiki njema.
Yep. Okay.
No, siku njema ya wiki, siku njema ya mwanzo wa wiki.
Ya Jumatatu.
Jumatatu bwana. Sasa Zari the Boss Lady aga ana kawaida ya kuandika jumbe tofauti tofauti siku kama ya leo. Kama hapa hivi amekuja kuposti picha yake hapo, alafu na kusema kwamba utaanza kufanikiwa pale ambapo utaacha kulaumu wenzako.
Sawa, ndio mafanikio yanaanza kuja.
Kwamba you start succeeding as soon as you stop blaming others. Kwamba bwana utaanza kufanikiwa pale ambapo utaacha kulaumu laumu wenzako.
Sawa. Sawa.
Anasema also remember to never give up on you, kwamba usikate tamaa, kumbuka kutokata tamaa, have a productive and blessed work.
Okay.
Kwamba bwana kuwa na wiki njema mafanikio na yenye mafanikio na yenye baraka.
Wiki ya uzalishaji. Okay? Sawa sawa. Kwa
Anakwambia kwamba mafanikio bwana huja pale ambapo utaacha kulaumu wenzako. Lawama lawama. Unajua hizi lawama pia na zenyewe zaka ni shida hizi.
unajua unakuwa tegemezi sana, yani unakuwa unamtegemea mtu fulani, alafu asipofanya kitu fulani unaanza kulaumu laumu, mbona hivi, mbona iko hivi na hivi, mbona nifanye, yani nyie au nyie tu yani nyie hata mnipi chochote, hata madili hamna.
Ha? Unakuwa lawama hizi, lawama inakuwa ni shida hizi.
Huwezi kufanikiwa hivyo kwa kulaumu laumu.
Huwezi.
Kwa maana yake Zari anaambia kwamba inabidi upunguze lawama serikalini. Unajua watu wengine wanakuta mnalaumu serikali kwamba serikali haitusaidii hivi ni vijana. Hizo lawama inabidi jiongeze mwenyewe kwamba tunafanyeje sasa. Umeona?
Punguza lawama.
Punguza lawama uweze kufanikiwa.
Yaani hicho ni kitu cha msingi. Punguza lawama.
Lawama aidha kwa wazazi wako, kwa nini nyinyi mlinizaa mimi maskini? Wewe usipunguze, wapunguzie lawama wazazi. Fanya, jitume mwenyewe.
Dalili kama ukiangalia watu wengi wenye mafanikio hawajakuta kwao vipo.
Yep.
Ni wachache sana, na siku zote ukikuta kwenu vipo kuviendeleza na kwake ni kasheshe.
Walio wengi.
Kwa sababu unakuta yani kuviendeleza kuvitoboa unakuta ni wachache ambao wanatoboa, kwa sababu unakuta ni kitu ambacho huna uchungu nacho.
Ya, ni huwa ni wachache sana. Huna uchungu nacho, hujui.
Hujui kilitokea wapi, ilianzia wapi, mahali kupatikana hujui.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta unaviendesha lakini uviendeshi kwa njia ambayo ni nzuri, uviendeshi vile ambavyo ipasavyo.
Kweli. Kweli. Kwa maana yake mtu ambaye amepambana kutoka zero Ye mwenyewe anajua kwamba mimi nimeteseka, nimefanya hiki na hiki, nimepitia changamoto, nilikuwa naamka saa 11 naenda huku na huku na huku, nimepata hicho cha kwangu. Anakuwa anakishika kwa nguvu zake zote. Diamond alishawahi kusema kwamba siku moja kwamba maji ukienda kuyatafuta wewe mwenyewe ukayachota, utakuwa unathamini hadi lile tone moja, utakuwa utabeba kwa makini, yani hata tone moja lisidondoke.
Kwa ujumbe wa maana sana.
Kwa bonge la ujumbe yani.
Alafu ni mzito ukifikiria kwa makini, si kwa kukurupuka
Yeah. Yeah, kabisa. Kwa maana yake mtu aliyefuata maji yake yeye kisimani na yule mtu ambaye ameyakuta maji yamo ndani, matumizi yanakuwa ni tofauti.
sana.
Yeye anajua haswa kwamba maji kuyapata ni changamoto, kwa tunafuata mbali, alafu anaweza kutumia ovyo ovyo nachoka. Lakini mtu ambaye amekuta tu ndoo ipo ndani ya maji anaweza kutumia anavyojua yeye mwenyewe.
Kweli.
Umeona? Kwa maisha bana, maisha inabidi kwanza upambane wewe mwenyewe.
Maana mwenyewe kama ZARI ukiangalia kule kwao, kijijini kabisa, maana lakini amechomoza mpaka leo anaishi South Africa.
Alafu ache kulaumu watu. Okay. Kule ndani Bukoba kule ndani.
Kuna Mange Kimambi na Mange na leo originalist bwana akasema baada ya ZARI kuwa ameenda kule kwa Uganda, alafu akaposti picha ambayo inamuonesha yupo pale kwao pale, alafu design kama nyumba ile imefanywa maboresho fulani hivi, nyumba nzuri tu.
Ana pesa zake. Yeah.
Originalist akaposti na kusema kwamba yani akaposti ile before na after pale kwao ZARI, kwamba mwanzo aliendaga wakamtukanaga sana bwana, wakamchamba sana, unaishi South Africa unavungwa na mapesa sijui nini, alafu kwenu unapasahau wewe pako hivi.
Zari the boy. Lakini nyumbani pako hivi.
Baadaye kumbe alikuja akaenda kurekebisha kwa kimya kimya, so baada tena kwenda kwa mara ya pili
Okay. Akapost. Kwa maana yake wana Insta wanasaidia.
akapost, watu wakamwambia safi. Safi. Wananchi tunasaidia.
Of course, unajua watu sometimes walio wengi wanasahau.
Watu wengi hapa wanasahau kwao.
Alafu
Mtu mpaka ukifa pale unaenda kuzikwa.
sema hii kumbe kwao ni hivi. Ni wao si kwamba mzazi wako yupo hali mbaya, inabidi uende au mzazi wako atangulia mbele za haki. Ukienda tu pendo kwake, alafu unasema hey, huyu ndo anaishi kwao hapa, hapo ndo kwao. Mbona yeye tunamwona yuko Ulaya huko anakula mabata, kumbe kwao pako maisha changamoto. Kwa hiyo sometimes inabidi hao watu waheshimu sana watu wa mtandao.
Sana.
Wanakuchamba, wanakupa funzo sometimes, sema da, hapa nimezingua hapa. Kwa hiyo hapa inaonekana nimekosea, inabidi nifanye make sure sema nyumbani pakae poa.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes mimi huwa nawakubali sana wale wana Insta.
Wanasaidia.
Wanasaidia sana
Wanachamba, mtu anajirekebisha, mambo yanaenda.
Yeah, unajifunza pia, sema da, kweli hapo tunizingua hapa, inabidi nifanye kweli niwakumbuke wazazi wangu.
Kweli.
Kwa hiyo mtu anaweza kama tu kutafuta hela mwaka mzima ili waweze kuweka mazingira safi nyumbani.
Kweli.
Ndio maana Diamond anakuambia mimi nilibidi kwanza nimjengee mama nyumba kabla yangu mimi, kwa sababu nilikuwa naweza kujenga mimi nyumba au mama afu nikamjengea nyumba ndogo, lakini nasema mama kwanza nimjengee nyumba ambayo inaonekana.
Kweli. Jenga moja, ikulu moja, White House ya hatari.
Kwa sababu yeah, mimi nitakuwa naishi popote. Mimi hata kama nikipanga nini fresh, lakini nianzie kwanza kwa mama.
Kweli.
Na kweli akamjengea mama zake bonge la nyumba mpaka sasa hivi ukisikia madale madale kweli.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, usitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Bonge la nyumba.
Chao.